Tutakuwa tukitazama dibaji ya Biblia ya Kiswahili na hoja ambazo ndugu wa Kiislamu wamezileta kuhusiana na kwamba yapo maneno ndani ya Biblia ambayo yamebadilishwa, yapo maneno ambayo yamebuniwa, zipo hoja za kusema kwamba Biblia kila mwaka inatolewa toleo jipya na kwamba Biblia zinabadilishwa. Basi nitakwenda kuzitazama hizi hoja za waadhiri wa Kiislamu na kuona kwamba kama kwa kweli ni hoja ambazo zina msingi wote. Asante sana ndugu Joshua kwa kujiunga pamoja nasi. Karibu sana, karibu sana kaka Victor. Nakushukuru, asante, asante Mwalimu Bernard kwa niaba ya wana Yesu ndiye njia. Karibu sana sana. Hakika Yesu ndiye njia tu, hamna njia nyingine. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Sasa nitakwenda kutizama baadhi ya hizi hoja ambazo ndugu wa Kiislamu wanazileta. Asante ndugu Peter Mkunza, karibu sana, karibu sana. Basi kwa muda ambao si mrefu nitakwenda kuziangalia hoja ambazo ndugu wa Kiislamu wanapenda kuzileta. Na asante sana kwa wote ambao mnanitumia jumbe. Asante sana kwa wale ambao wamekuwa wakinielezea mada tofauti tofauti ambazo ninaweza nikazipitia. Hasa kwa pasina kupoteza muda mrefu, twende katika Biblia. Na asante kwa ambao mmejiunga na wale ambao watajiunga pamoja nami. Napenda niende kwenye tafsiri ya Union Version, ndiyo tafsiri ambayo inatumika sana kote Afrika Mashariki na Kati. Nadhani katika historia ya tafsiri ya Biblia ya Kiswahili, mwanzo kabisa kulikuwa na tafsiri za Kimvita, Kiswahili cha Kimvita, na baadaye mwili wa Kristo, jumuiya ya kanisa ikaona ni vema iwepo tafsiri moja ambayo inaweza ikatumika katika jamii ya wanaosema Kiswahili. Hivyo basi kukawa na toleo hili la mwaka wa 52 na ambalo ndio toleo la Biblia ambayo watu wengi wanaitumia. Japo sasa hivi pia kuna tafsiri kama vile Habari Njema na tafsiri zingine za Kiswahili, lakini kimsingi hii ndiyo tafsiri ambayo watu wengi wanaitumia. Sasa najua wapo watu ambao wana haswa Kenya na sehemu zingine ambao wanatumia Kiingereza sana, lakini kwa wanaotumia Biblia ya Kiswahili basi Union Version ndiyo Biblia ambayo inatumika mara nyingi. Sasa napenda nianze tu kwa kusoma dibaji hii, alafu nitafika katika kipengele ambacho wahadhiri wa Kiislamu wanakipenda sana. Dibaji inaanza kwa kusema, ndugu msomaji, hii ndiyo tafsiri mpya ya neno la Mungu katika lugha ya Kiswahili, nayo imefanywa kwa matumizi ya Wakristo wa kanisa la Mungu katika nchi zote kunakosemwa Kiswahili. Tafsiri nyingi za Kiswahili zilizo mbalimbali zimefanywa siku zilizopita za Agano la Kale na za Agano Jipya. Tunawashukuru sana watu hao waliofanya tafsiri hizi tunazozipenda, ambazo kwa hizo tumepata baraka kuu za kiroho. Lakini haiwezekani kwamba watu wa British and Foreign Bible Society huko London waendelee kupiga chapa Biblia katika msemo wa Kiswahili cha Kimvita na cha Kiunguja na jumuiya nyinginezo kupiga chapa tafsiri nyingine nyingine. Basi imedhaniwa ya kwamba Roho wa umoja atazidi kuonekana katika kanisa la Mungu kila mahali katika Afrika ya Mashariki, kama ikiwezekana sote tuwe na namna moja ya Biblia katika Kiswahili. Basi tafsiri hii mpya iliyoanza kutengenezwa imetupasa kuchagua na kuyatumia yote yaliyokuwa mema zaidi katika tafsiri za zamani ili kufanya kitabu kimoja kipya. Kazi hii imeendelea sasa kwa miaka mingi, na hao wenye kutafsiri wamesaidiwa katika kazi na watendakazi wenzi wao wengi wazungu wa Afrika, pande zote za Afrika Mashariki. Zaidi ya yote, tumejua kwamba Mungu Roho Mtakatifu ametuongoza na kutusaidia katika kazi hii. Nasi tuamini sana ya kwamba kwa nguvu za Roho Yeye yule, tafsiri hii nayo imewaletea baraka kuu wote waisomao. Hapana budi wasomaji wengi wataona ya kwamba kuna mageuzi ambayo kwanza hawatayapenda. Hili ni lazima kwa Wakristo wa kila mahali ambao wamezoea vitabu vyao vya zamani. Pamoja na hayo, pengine maneno hayo watakayo yakataa watu wasemao Kimvita sio yale watakayo yakataa wanaotumia Kiunguja. Basi na tukumbuke sote kila tutakisoma kitabu samahani, kuna mtu alikuwa amejaribu kunipigia hapa. Inasema basi tukumbuke sote kila tutakapoisoma kitabu hiki ya kwamba wenye kufanya kazi hiyo wamejaribu sana kutafsiri neno la Mungu katika lugha itakayowaendelea wote. Inaendelea kusema, wala isidhaniwe kabisa kwamba katika tafsiri hii kuna mageuzi yeyote yaliyofanywa ya neno la Mungu. Hasha, jambo hilo haliwezekani kabisa. Lakini natukumbuka ya kwamba neno la Mungu halikuandikwa kwanza kwa lugha ya Kiingereza wala ya Kiswahili. Roho Mtakatifu aliwafufia watu watakatifu wa kale, Wayahudi na Wakristo, ili kudhihirisha na kutangaza neno la Mungu. Hao Wayahudi wakaandikia neno hilo kwa lugha ya Kiebrania katika Agano la Kale, na hao Wakristo wakaandika katika Kiyunani, yani Kigiriki, katika Agano Jipya. Basi watu wanaotafsiri Biblia katika lugha ya sasa kwanza huangalia na kutunza sana maneno hayo ya asili yaliyoandikwa zamani kwa lugha ya Kiebrania na Kiyunani, kisha wakajaribu kuandika tafsiri iliyo halisi. Mara kwa mara inawezekana kutengeneza kidogo hizo tafsiri zilizotangulia kutafsiriwa, nasi tumejaribu kufanya hivi pamoja na kuangamanisha hizo tafsiri za kale. Sasa tunakuja katika kipengele ambacho wahadhiri wa Kiislamu kina Mazinge wanakipenda sana. Twende katika ukurasa wa pili. Nasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii. Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiria kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu. Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo. Pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa. Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana, kwa sababu yapo majina zaidi ya 3500. Tena jina la kitabu chenyewe lilifikiriwa kama kiitwe Maagano Mapya au Agano Jipya. Kisha kuna maneno mengi yanayojulikana sana ambayo hutumika katika sehemu nyingine za nchi hii, ambayo katika janibu nyingine hutumiwa au kutamkwa kwa vingine. Maneno kama hayo ni mengi, kwa mfano ndege au nyuni, jimbi au jogoo, kongwa au nira, nuru au mwanga, kutwa au kuchwa, kifudifudi au kifulifuli. Kila litakapoonekana tumetumia maneno au maendelezo yote mawili mahali mbalimbali, lakini kwa mara imeonekana vema kutumia neno moja au maendelezo mamoja, kama katika maneno haya: giza badala ya kiza, telemka badala ya teremka, uongo badala ya uongo, uongo badala ya uongo, kinywa au kanwa, wokovu au wokofu, hatia au hatia, uhai ama uhai. Na pengine kulikuwa na mapatano ya urahisi kwa sababu neno lenyewe huwa limekwisha kutafsiriwa na Interterritorial Language Committee. Sasa naweza nikasoma maneno haya kwa urefu na kwa kifupi. Niseme tu kwamba kama watafsiri wenyewe walivyosema, lugha zinakuwa ni tofauti. Sasa Biblia haikuandikwa katika lugha ya Kiswahili. Hivyo basi wanaposema watafsiri hapa, wanaposema kwamba kulikuwa na maneno ambayo ilibidi yafikiriwe, ilibidi yatazamwe namna ya kuandikwa, si kwamba walikuwa wanabadilisha Biblia, isipokuwa ni lugha ya Kiswahili ambayo utapata kwamba labda huenda yapo maneno ya Kiebrania ambayo hayapo katika lugha yetu ya Kiswahili.
Au Waswahili wa Mombasa wanaosema Kimvita wanatumia neno tofauti na wanavyotumia watu wa Unguja wanaozungumza Kiswahili cha Kiunguja. Hapo ndo maana sasa inabidi ikiwa tutakuwa na tafsiri moja ambayo inakubalika kote, je, tutumie Kiswahili cha namna gani? Tuseme jimbi au tuseme jogoo? Tuseme kongwa au tuseme nira? Unaona? Kwa hivyo utapata kwamba Biblia ya kwanza ambayo iliandikwa kwa Kimvita ilikuwa inaitwa Maagano Mapya. Sasa ndiyo ikawa inasema, je, tuzungumzie Maagano Mapya au tuzungumzie Agano Jipya? Unaona? Ama tuseme, je, tuseme neno amin ama tuseme ni kweli? Kwa sababu zipo tafsiri ambazo zilitumia neno amin amin nawaambia, zipo tafsiri ambazo zinatumia neno ni kweli ni kweli nawaambia, mfano katika Mathayo sura ile ya 5 aya 18. Kwa hivyo haya sio majina ambayo yalibuniwa kwa maana kwamba eti walikuwa wanaongeza ama wanaboronga Biblia, la. Na hili ni jambo ambalo lipo katika lugha zote. Yapo maneno ya Kiarabu ambayo tumeyatohoa kuja kwa Kiswahili. Yapo maneno mfano, sijui nitumie mfano upi. Na mfano mzuri. Sasa hivi kuna Qur'ani ya Kijaluo. Katafsiri rafiki yangu Sheikh Omari Otieno, rafiki yangu sana kutoka Mombasa, katafsiri Qur'ani kwa lugha ya Kijaluo. Sasa utapata yapo maneno ambayo yapo katika Kiswahili na yapo katika Kiarabu, lakini hayapo katika Kijaluo. Hayapo katika lugha ambayo unakusudia. Hivyo inabidi huje hukabuni. Leo yapo maneno ya Kiswahili tumeyabuni katika karne hii ambayo hayakuwepo, mababu zetu hawakuyajua. Kuna neno kama kompyuta, wengine wanatumia kompyuta, lakini kuna watu ambao wanatumia neno takinishi. Sasa haya ni maneno ambayo hayakuwepo miaka iliyopita, lakini lugha kwa sababu ni kiumbe kilicho hai, ni kiumbe kinachokuwa, ni kiumbe kinachokufa, ni kiumbe endelevu. Ndio maana utapata kwamba lugha inaendelea na kila kukicha inapata maudhui mapya, inapata msamiati mpya, inapata maneno mapya. Hivyo yapo maneno ambayo leo hii tunayatumia na yapo maneno ambayo yatabuniwa kesho. Je, maneno hayo yatakuwa ni ya Kiswahili? Ni ya Kiswahili, na kwa sababu lugha inakuwa. Hivyo kimsingi basi, hima kama utasema kifulifuli au mwingine akasema kifudifudi, hii haina maana kwamba ukipata maneno kama yale basi useme kwamba Biblia imekorogwa. La. Tukumbuke kwamba neno la Mungu lilisemwa kwa lugha ya Kiebrania na Agano Jipya likaandikwa katika lugha ya Kiyunani, Koine Greek. Na therefore unapokuwa unatafsiri katika lugha nyingine utapata kwamba lazima hutumie wakati mwingine mifano ya kueleweka. Mathalan, wamishonari waliokuwa haswa wakisaidia kuandika Biblia ya Kiswahili walikuja katika jamii ya watu wa pwani, wakapata pale tayari kulikuwepo misikiti. Sasa mtu wa pwani ambaye tayari anajua msikiti ni nini, tunapata neno la Kiebrania sinagogi au la Kiyunani synagogue. Sasa utamweleza vipi huyu mtu wa Mombasa ili aweze kufahamu sinagogi ni nini? Katika maneno magumu pale, katika maelezo ya maneno wakatuambia sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Mfano wake ni wewe Bwana Otieno unakwenda kule Nyalgunga, unakwenda umevaa kanzu yako kabisa, watu wanashindwa kuelewa, huyu vipi? Nawaambia mama, mimi siku hizi naenda ile kanisa ya Waislamu. Hauna maana kwamba msikiti ni kanisa, isipokuwa unatumia msamiati ambao wana ufahamu wao kuweza kuwaelezea jambo wasilokuwa na ufahamu nalo, ama jambo ambalo unaweza ukalioanisha kwalo.
Hivyo ndio maana utapata dibaji ya Biblia inakueleza kwamba sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, kwa sababu kipindi kile that is the closest terminology ambayo wangeweza kutumia watafsiri hawa kukuelezea ili kuweza kufahamu sinagogi ni nini. Na yapo mambo mengine mengi tu ambayo yameelezewa kimakusudi kwamba yule msomaji haweze kufahamu. Ndio maana ukaitwa msamiati. Sasa wapo watu ambao wanaweza wakatengeneza hoja kutokamana na yale maneno wakadhani kwamba hapa unaona sasa Biblia, Wakristo wanabadilisha Biblia kila mwaka. La, Wakristo hatuna utaratibu wa kubadilisha Biblia kila mwaka. In fact, maandiko yanasema kwamba amelaaniwa mtu yule ambaye ataongezea ama atakayepunguza kutoka katika hili neno la Mungu. Hivyo kimsingi basi, unapoelewa kwamba lugha asili ni lugha ya Kiebrania, utagundua kwamba yapo mambo hata kwenye Kiingereza tunashindwa kuyaelezea ni namna gani unaweza ukaeleza. Na ndio maana there is no single perfect translation. Hakuna. Yapo maneno mengi ya Kiswahili. Naomba nipeane mfano. Neno Elohim kwa lugha ya Kiebrania linamaanisha Mungu au miungu au wakuu. Inategemea lilivyotumika katika sentensi. Katika Zaburi sura ya 8 ikielezea jinsi Mungu alivyomtengeneza mtu, inasema you have made him a little lower than Elohim. Umemfanya punde tu kidogo kuliko Elohim. Hasa inapotumia ile neno Elohim, zipo tafsiri za Kiingereza na hata Kiswahili. Nadhani niangalie hapa katika Union Version imelitumia vipi hilo neno. Zaburi sura ya 8. Hili ni jambo tu ambalo nimeliwaza sasa hivi, sikuwa nimelifikiria mwanzoni. Katika aya ya 5 inasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Sasa hapa tafsiri ya Union Version amesema umemfanya punde kidogo kuliko Mungu. Neno hilo amelitumia ni Elohim. Ukisoma katika tafsiri ya Union ya King James Version anasema you have made him a little lower than the angels. Ukisoma katika NIV, naomba nifungue NIV hapa. Psalms chapter number 8 and verse 5. Kama unao Biblia unaweza ukaitazama pamoja nami. Anasema you have made them a little lower than the angels and crowned them with glory and honor. Sasa katika maelezo ya aya ya 5 kwenye NIV inasema or than God. Whichever alternating lines began with succession letters of the Hebrew alphabet, in the Septuagint they constitute one psalm. Sasa hapa anasema kwamba you've made him a little lower than God, you've made him a little lower than the angels. Sasa kwa nini inakuja tafsiri hizi mbili na zote tunasema zinakubalika? Ni kwa sababu ya lile neno la Kiebrania Elohim linaweza likachukua msamiati huo wote kulingana na lilivyotumika. Kwa hivyo kimsingi basi hamna maneno ya Biblia ambayo yameongeza ama yamepotoshwa katika tafsiri ya neno la Mungu katika lugha ya Kiswahili. Wala hawa watafsiri hawakuwa na ufufio wa Roho Mtakatifu kama vile walivyokuwa wamefufiwa waandishi wa Biblia katika lugha ya Kiyunani na katika lugha ya Kiebrania. Tunaamini kwamba walikuwa na msaada wa Mungu, but no single perfect translation in any other language is perfect. Kwa sababu lugha ni jambo ambalo linakuwa, na ndio maana kunakuwa na lugha endelevu. Na ndio maana utapata kwamba King James kwa mfano ni tafsiri ambayo watu wengi wanaipenda kwa Kiingereza, Lakini yapo maneno utayapata ambayo sasa hivi hayatumiki katika tena Kiingereza cha sasa hivi kama ilivyokuwa ikitumika mwaka wa 1611 wakati mfalme Yakobo alivyoamuru tafsiri hiyo kufanywa. Basi nifikie hapo tu kwa sasa. Bwana wa mbinguni akubariki, na kama utakuwa na swali basi nitaweza.